Juni 23 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani hii leo. Mimi naitwa Ahmed Ally na habari kubwa hii leo ni kuwasili kwa timu tatu kunako vituo vya kuchezea mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wa kwanza kuwasili kituoni ni bingwa wa kihistoria, bingwa wa kwanza wa kombe la shirikisho la Azam Sports, si mwingine ni mwananchi Yanga. Hebu tukatazame namna ambavyo amewasili kibabe mkoani Tabora.
Mamia ya mashabiki wa Yanga mkoani Tabora wamejitokeza kwa wingi kuilaki kwa shangwe la aina yake timu yao ya wananchi. Barabara za mitaa kadhaa ya mji wa Tabora zilifungwa kwa muda kupisha msafara mkubwa wa Yanga ambao uliambatana na baiskeli, pikipiki na magari, huku mavuvuzela na honi zikisikika kuashiria timu ya wananchi imeingia mjini Tabora. Baadhi ya viongozi wa Yanga mkoa wa Tabora wamekuwa mstari wa mbele katika mapokezi hayo yaliyoanzia uwanja wa ndege wa Tabora, ambapo walisindikiza timu yao hadi kwenye nyumba ya kulala wageni, huku wakipata wasaa wa kuhamasisha mashabiki.
Kina baba, kina mama, naomba kwanza kina baba mwaruhusu kina mama wajitokeze kwa wingi kuja kuiangalia timu yetu pendwa.
Wapenzi mashabiki wakereketwa Dar es Salaam Yanga Afrika wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwanja ni mdogo, uwanja utajazwa na mashabiki wa Yanga pekee.
Wa mikoa ya jirani wafike kwa wingi, waje waone kandanda safi kutoka kwenye timu yao pendwa ya wananchi.
Na umati wa watu wengi umejitokeza hapa airport kuja kuwalaki wachezaji wetu wakiwa na shangwe, na wachezaji wamefurahi sana kuona sisi tukiwa pamoja nao.
Uwanja nadhani uko tayari na sisi tunataka kushinda. Tunataka kwenda kuelekea Dodoma na Kigoma.
Kufuatia mapokezi hayo, uongozi wa timu ya Yanga umeridhishwa na mashabiki wao wa mkoa wa Tabora, kama ambavyo anaeleza mkurugenzi wa uwekezaji wa Yanga Hel Saidi.
Kwa kweli mapokezi yamekuwa ni makubwa zaidi ya tulivyotarajia. Tutakuwa hapa leo na mazoezi siku ya Jumatano, tutakuwa na mazoezi siku ya Alhamis, lakini Ijumaa ndo tutakuwa na mchezo dhidi ya Biashara. Timu iko vizuri, timu nzima ambayo imekuja hapa chini ya kocha Nabi iko vizuri, na sisi kama viongozi tumekuja kutoa support kuelekea mchezo huo wa nusu finali ya FA Cup.
Yanga imekuwa ni timu ya kwanza kuwasili Tabora mjini ikiitangulia Biashara United ambayo inatarajia kuingia Tabora mjini wakati wote kuanzia sasa. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ni Yanga hao wakiutikisa mji wa Tabora baada ya kuwasili mapema siku ya leo. Na baada ya kutazama namna ambavyo Yanga imewasili Tabora, sasa hebu tukauangalie uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambapo ndiko nusu fainali itapigwa.
Naam, cha kwanza kabisa wakati nikiingia uwanjani leo nakuta kuna mabadiliko makubwa sana. Pembeni yangu hapa ninaona lori ambalo linashusha mabango ya Azam Max ya kama sikosei. Hiki ni tosha kiashiria kinanieleza kwamba ni kweli kumbe hii mechi itakuwepo siku ya tarehe 25 ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi. Mambo kikweli yamebadilika, na katikati ya pitch ninashuhudia bado kuna marekebisho yanaendelea kufanyika kwa maana kwamba wanaendelea kukata nyasi taratibu kwa hatua za mwisho mwisho zile, kiashiria tosha ambacho kinanieleza kwamba kumbe swala hili ni kweli. Yanga wamekushaingia Tabora mjini na wamepokelewa kwa shangwe kama ambavyo tumekuonyesha katika taarifa zetu za mwanzoni zitoka asubuhi. Lakini pia kwa mbali kule ninashuhudia tayari TFF wameshaleta magoli ambayo wanayatayarisha pembeni pale ili waweze kuja kuyasimika eneo hili la uwanjani.
Pamoja na kwamba tutacheza nusu fainali ya mashindano haya, lakini bado uwepo wa kiwanja hiki una thamani kubwa sana kwenye tasnia ya mpira wa miguu kwenye mkoa wetu, kwa sababu sasa timu zetu za daraja la pili, daraja la kwanza zina eneo sasa la kuchezea mpira vizuri. Maana unaweza ukajaribu kuangalia pitch jinsi ilivyo sasa hivi.
TFF kuamua kuleta mchezo wa nusu fainali katika mkoa wetu wa Tabora ni heshima ambayo inayokuja kuibua chachu ya kimaendeleo na chachu ya kimichezo katika mkoa wetu na kanda yetu yote hii ya Magharibi. Pamoja na kwamba mkoa wetu wa Tabora una muda mrefu hauna timu ya Premier, lakini kwa michezo hii ambayo umeletwa kuchezwa katika mchezo huu wa nusu fainali, naamini unakwenda kuutangaza uwanja huu. Huu ni uwanja mkubwa, naweza nikasema kwa Tanzania huu ni uwanja wa pili ukiuondoa uwanja wa Benjamin Mkapa Ukubwa.
Nimezungumza pia na waandishi wa habari ambao wanakuja kunusanusa humu ndani ili kushuhudia nini ambacho kitafanyika siku hiyo ya tarehe 25.
Walivyofikia kwa sasa hivi, mimi naona kila kitu kiko vizuri kabisa.
Si hayo tu ya kwenye pichi na maeneo mengine, lakini jukwaa kuu sasa, huko ndiko kunafanyika mambo mengine mazuri kweli kweli. Nachelea kukuonyesha kwa sasa kwa sababu wanaofanya kazi hiyo ni watu kutoka chuo cha mafunzo huko magereza. Nadhani utakuwa umenielewa na wazungumzia kina nani. Hawa siwezi kuwaonyesha kwa sasa hivi kwa sababu kwa mujibu wa sheria wenzetu kila anapokanyaga sehemu hiyo inahesabika kwamba ni eneo la gereza, na tuwezi kumuonyesha mtu akiwa gerezani, tutakuwa tumevunja sheria. Lakini watakapoondoka nitakuonyesha nini wanafanya, lakini kwa kumegea tu kwamba jukwaa na lenyewe limependeza kweli kweli. Nitakuletea baadaye wao baada ya kuondoka. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Juma Kapipi huyo alikuwa haamini kama nusu fainali itapigwa Tabora, lakini maandalizi ambayo yamefanyika ye mwenyewe amekubali kwamba ni kweli nusu fainali Yanga Biashara ni Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Na kuelekea nusu fainali hiyo, hebu tukaangalie sasa fursa za kibiashara ndani ya mkoa huo.
Naam, hii leo kwa hapa Tabora mjini kumekuwa na amsha amsha karibu kila kona. Tunashuhudia wauzaji wa majezi karibu kila kona, haijalishi ni jezi za timu gani. Tunashuhudia jezi za Simba, jezi za Yanga zimetapakaa karibu kila sehemu. Wauzaji wanasema biashara kwa kweli leo imechanganya
Toka tumefika hapa sijawahi kumuona mtu akiuliza jezi ya Simba kwa jirani. Naona tu mtu anakuja kuuliza jezi ya Yanga. Kwa hivyo nimeona wanatabora wengi ni Yanga.
na biashara inafanyika.
Na biashara inafanyika na iko vizuri, na kwa kweli wana Tabora wanaonekana wana munkali wa kungoja timu yao.
Biashara inaenda, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Tangu nimefika, yaani wanayanga Tabora hawajaniangusha.
Fainali ipo kama ile kama ni masiara. Kwa hiyo kuanzia jana leo ndo wanaamini kwamba fainali ipo na shughuli itakuwepo hapa Tabora kama kawaida. Kwa hiyo mambo yanaenda kama kawaida tu kama ilivyo.
Naam, basi ni hayo tu yaliyojiri hapa Tabora mjini. Tunachosubiria sasa ni siku ya Ijumaa tarehe 25 ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, katika mtanange ambao utazikutanisha timu za Yanga na Biashara United. Kumbuka kwamba ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambalo litapigwa ndani ya dimba hilo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kutoka Tabora sasa tuelekee Songea ambapo kikosi cha timu ya Simba mapema mchana wa leo kimewasili mkoani Ruvuma tayari kwa maandalizi ya mwisho ya kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaopigwa Juni 26 katika dimba la Maji Maji mjini Songea. Mawazo Mwaijengo ana undani wa taarifa hiyo.
Naam, hapa Songea moto umewaka, tunasema kumepambazuka. Mkoa wa Ruvuma sasa imekuwa ni mshike mshike pamoto. Majira ya saa 6:30 hivi ndege aina ya Bombardier imeshuka hapa ikiwa na wachezaji na viongozi wa timu ya Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba ni kuelekea nusu fainali za Azam Federation Cup ambazo zitafanyika hapa Songea katika uwanja wa Majimaji siku ya tarehe 26, itakuwa ni Jumamosi.
Tumekuja karibuni na wachezaji wote. Nafikiri wachezaji waliobaki ni wale ambao tu wana matatizo, mchezaji kama Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude ambaye tunafahamu matatizo yake, lakini waliosalia karibuni wote tumekuja nao. Kwa hiyo nafikiri hali ya hewa ya Ruvuma sio mbaya, tumekuta na tumekuja vizuri. Nafikiri tutakuwa tuna siku karibuni 4 kabla ya mechi yetu. Maandalizi yetu yatakuwa mazuri kuliko katika mchezo huu.
Na leo wameshuka nyumbani kwa ajili ya kuja kusakata kabumbu hapa kuelekea katika nusu fainali hizi, wakiongozwa na mwenyeji wao wa ardhi hii ya Songea Erasto Nyoni, ambaye naye tutazungumza naye, na ikumbuke aliahidi kwamba atakuja na tiketi 50 kwa ajili ya ndugu zake wa manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.
Kiujumla tumejiandaa vizuri na tumeweza kuja mapema ili tuendelee kujiandaa kwa ajili ya hiyo mechi ya Jumamosi, na imani kwamba tutaendelea kujiandaa vizuri ili tuweze kupata matokeo vizuri.
Leo umekuja Songea, kumbukumbu gani ipo kwenye kichwa chako ukiwa unacheza katika uwanja wa Majimaji?
Kumbukumbu yangu kwamba niko nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Kwa hiyo ni hapa nimerudi nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi na imani ndugu zangu watajitokeza kwa wingi sana Waje kunipa support katika timu yangu. Lakini vile vile jana kwenye interview ya jana nilifanya kwamba nilisema kwamba nitajitolea tiketi 50. Hiyo nikishafika hotelini nitaongea na viongozi wangu ili tujue kwamba tunafanyaje tiketi, watu watazipataje.
Tunashukuru kwa kuthamini. Tunaomba tu waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu huo na Azam, waweze kuja kusapoti. Sisi tunachoahidi tutapambana kwa ajili ya timu.
Kazi yako ni moja tu, kuweka kujaza vifurushi vya Azam ili uweze kutazama soka hili siku ya tarehe 26. Itakuwa ni bonge la soka ama bonge la mechi ambayo haijawahi kutokea ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kutoka katika uwanja huu wa ndege Songea hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam Sports.
Tungali bado hapo hapo Songea, na sasa tukawasikilize mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuipokea timu yao. Wao wanasemaje baada ya timu yao kuwasili?
Hii timu naipenda mimi, ni mshabiki kindakindaki. Simba ikifungwa walai nakwambia mimi huwa nalia. Ushindi sisi ni lazima. 3-3 mpaka tarehe 3.
Yaani ushindi lazima, pointi 3 lazima uondoke nazo.
Tuwakaribishe tu washabiki wa Yanga, wasijisikie wanyonge. Mtoto wa tajiri leo anapata kipaimara, waje wale pilau.
Mtoto tajiri anapata kipaimara, waje wakale pilau. Bana, baada ya Simba kuwasili mchana huo huo, Azam FC matajiri wa Chamazi nao wakawasili mkoani Ruvuma tayari kuikabili Simba katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na hivi ndivyo Azam walivyowasili Ruvuma.
Naam, kama mungurumo unavyosikika nyuma yangu ni ndege ya pili kuwasili katika uwanja wa ndege wa Songea hapa manispaa ya Songea. Hii ni ndege ambayo sasa inakuja na mabosi wa Chamazi, ikiwa na wachezaji, ikiwa na makocha na viongozi mbalimbali ambao watashuka hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ambazo zinakwenda kufanyika katika viwanja vya Majimaji hapa mjini Songea.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa hali tumefika Songea vizuri. Tukizungumza kuhusu maandalizi ni kwamba nyuma kidogo tulikuwa tujafikiria mchezo wa Simba, ni kwamba tulikuwa mechi ya ligi juzi. Tumesafiri kutoka Ruangwa kufika nyumbani jana, na leo tunafanya safari nyingine. Ni kama maandalizi makubwa ilikuwa ni safari ya kuja Songea, ila maandalizi zaidi kwa kweli leo tutaanza leo jioni, na imani kila mtu kizuri tu ni kwamba kila mtu yuko vizuri, ya swala la afya kila mtu yuko vizuri.
Mchezaji wa Azam nguli kabisa, tunamzungumzia Agri Morris, na yeye anatoka ndani ya mkoa wa Ruvuma, lakini yeye anatokea katika kijiji ama tuseme kata moja inaitwa Litui, ipo katika wilaya ya Nyasa hapa hapa mkoani Ruvuma. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa nusu fainali hizi zinawakutanisha mabeki wote wawili ambao wanatokea ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Kuja huko najisikia furaha, hata familia yangu mimi na hakika hapa tukimaliza mechi watakuwepo kwa kuja kuniona mtoto wao. Asante.
Koni Mnyasa kabisa.
Mimi kwetu sisi ndo wajanja huku kwa sababu sisi tunakula samaki. Tuko ziwani kabisa. Mimi ninachonifurahia tunakutana katika timu bora, timu iliyokuwa kila mmoja na mipango. Siku zote mnapokutana timu bora, timu inakuwa inacheza kwa plani kuliko mnapokutana na timu tu baadhi inakuwa timu hamjui hii inacheza vipi, lakini mechi kama hii inakuwa ni furaha kwa kila mchezaji, motisha iko juu. Nadhani mimi watu watarajia mchezo mzuri pande zote mbili.
Kwa hiyo Prince Dube amekuja hapa, natarajia siku ya mechi Wangoni wengi watakuwepo wakimpepea kijana wao na zile ngoma za kingoni zile, wanacheza watu wasafi sana, wanavaa nguo nyeupe na kama vibendera bendera vyao na vitambaa vyao safi sana. Nategemea kuona hiyo kitu kwa sababu mwana wao amekuja baada ya kuwa ametengana naye miaka zaidi ya 300. Tulisema tuna jambo letu na jambo letu lilikuwa ni kuondoka na taji la aina yoyote. Kwa hiyo hii mechi ni mojawapo ya mechi ambazo zinaweza kutoa taji, kwa sababu tukishinda nusu finali tunakwenda kwenye finali tunachukua taji.
Basi hakikisha unajipakulia ile hapo yetu inaitwa Azam Max, basi wewe utakuwa umeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo kile kinachojiri ndani ya mkoa wa Ruvuma ndani ya siku 5 hizi, basi wewe utakuwa uko live na maisha, na sisi kutoka hapa Songea tutakuwa tunakupasha kile kinachoendelea. Kutoka katika uwanja huu wa ndege Songea uliopo hapa manispaa ya Songea, ambao kwa siku ya leo Songea imewaka.
Mimi sina la ziada. Naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Asante Mawazo Mwajengo, na tukirejea tutakwenda kuangalia mashabiki wa Azam ambapo walivyoipokea timu yao baada ya kuwasili Ruvuma. Mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally, na bado tunaangalia namna ambavyo timu zimewasili kwenye vituo vyao vya kushiriki mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na tumeshuhudia Azam, Simba na Yanga, na sasa turejee tena kwa Azam. Azam bwana hawajawasili kinyonge mjini Songea, mashabiki wao kama wote.
Tunaambia kabisa Simba lazima wakae 2-0, tumewapa tu hiyo.
Goli tatu muhimu kwetu, msituangushe Wangoni, tunawasubiri kwa shangwe. Mnasikia ngoma hizo? Tumetoka mjini tumekuja kuwapokea nyinyi Azam, msituangushe.
Tunahakikisha tunapiga goli 3, goli 4 na kuendelea, kwa sababu fainali tunataka tucheze Yanga na Azam. Yaani sio Simba na Azam tena. Nataka Simba tuwaue kabisa.
Tarehe 25 mwezi wa 6 pale katika mtaa wa Msikiti Mpya, mtaa wa Azam, tutazindua tawi letu namba 1 kabisa la klabu ya Azam FC, na pale ndio kutakuwa na duka letu kabisa la klabu ya Azam FC.
Katika timu tatu ambazo zimekwenda katika vituo vyao kwa mbwembwe, kuna timu mbili ama moja itarudi kama imetoka mazishini, yani kimya kimya na jeneza lao. Timu ya Biashara ya Mara imesema ipo tayari kwa mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga hapo siku ya Ijumaa.
Kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Okumu amesema timu yake ipo tayari kwa mchezo huo. Kinachosubiriwa ni dakika 90 za mchezo huo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora.
Nadhani kitimu tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wapo, hatuna major injury na morali iko juu. Wachezaji wako geared up, very motivated kucheza mechi yetu hiyo dhidi ya Yanga. Najua utakuwa mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na tuko very ready for the match.
Nao baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wameongelea mchezo huo huku wakitaka kuzingatiwa kwa sheria za mchezo huo ili kuhakikisha mchezo huo unakuwa na kiwango cha nusu fainali.
Mungu atatupa nguvu kwamba tunaingia hiyo game ya Yanga. Tunaomba Mungu tushinde hiyo game, tunajua itakuwa nzuri sana.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Yanga.
Tuko vizuri kwa ajili ya mchezo unaokuja huu wa FA nusu fainali na Yanga.
Naamini kila timu itakuwa imejipanga vizuri, kwa hiyo atakaye kuwa vizuri dakika 90 ndo akashinde mpira.
Tunaamini tukivuka hatua hii, kwanza kwetu sisi kama wachezaji ni heshima na ni moja ya malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu kuhakikisha tunafanya vizuri. Sisi tungependa kuwaomba tu mashabiki waje wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti. Sisi tumejipanga katika mchezo huu, tunahakikisha kwamba tunaenda kuwapa furaha ya kuweza kwenda fainali.
Katika hatua nyingine, chama cha soka mkoani Mara kimeupongeza uongozi wa timu ya Biashara United Mara kwa mafanikio aliyoyapata, huku akisema umoja na mshikamano uliopo kwa sasa unapaswa kuendelezwa.
Kama uongozi wa chama cha mpira mguu mkoa wa Mara, tuko bega kwa bega kusapoti timu kwa hali na mali kuhakikisha inafikia malengo yake iliyojipangia kwa msimu huu, hatimaye kuweka historia katika mkoa wa Mara kuweza kucheza mashindano ya kimataifa.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amestakia kheri timu zake tatu za mkoa wa Dar es Salaam ziweze kufanya vizuri katika michezo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ni mechi nategemea mechi itakuwa nzuri. Ukiangalia Yanga walivyo sasa hivi, wameshinda mechi yao iliyopita dhidi ya Mwadui na wanaenda kukabiliana na Biashara kwa ajili ya kuingia fainali. Kwa hiyo nawatakia kila heri Yanga katika siku ya Ijumaa, wacheze vizuri na wapate ushindi, watubebe kama wana Dar es Salaam, tuwe na timu ya kwanza kuingia kwenye fainali kutoka Dar es Salaam. Mechi inayofuata ni Simba na Azam, timu zote ni za Dar es Salaam. Sisi kama wa Dar es Salaam tupo nyuma mechi hii, na tungeona mechi iwe nzuri ambayo inaenda kukutanisha Azam na Simba, na kama DRFA niwatakie timu zote za Dar es Salaam ushindi katika mechi hizi.
Haya, huyo mwenyekiti wa DRFA lakini pia ni mgombea wa nafasi ya kamati tendaji ukanda namba 1, moja kati ya viongozi bora kabisa wa soka hapa Tanzania. Na timu ya Gwambina FC baada ya kusota kwa muda mrefu bila kupata matokeo mazuri kwenye michezo yake ya ligi kuu soka Tanzania bara, hii leo imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma FC. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Katika dimba la Gwambina Stadium hapa katika wilaya ya Misungwi, mtanange kati ya wenyeji Gwambina FC dhidi ya Dodoma Jiji kutoka pale katikati ya jiji umemalizika na matokeo ni bao 2-0, Gwambina akiosha tongo tongo akiondoka kifua mbele katika uwanja wake huu wa nyumbani.
Nafasi kwa Gwambina, Jafes Vedastus anaweka ndani, nafasi ya Kabani, bao la kwanza kwa Gwambina. Gustavo Amos Charles Kadikilo pia yupo, Rajab Asuman Hassan. Haya, Gustavo.
Baada ya dakika 90 kumalizika, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao kuhusiana na mchezo huu, lakini matarajio yao katika michezo inayofuatia.
Dakika zile za mwanzoni tumeweza kufanya makosa ambayo yameweza kusababisha tumepigwa goli mbili ambazo ndizo ambazo tumepoteza mpaka mwisho wa mchezo, lakini afu ya pili tuweza kubadilika na kuja vizuri na matokeo yake kuweza kutengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku tumeshindwa kuzitumia na wenzetu wamezitumia.
Tuliamini kwamba katika upande mmoja wa kushoto tukiweza kuwaweka wote wale wawili, na maana kuna uwezekano wa kuweza kwenda mmoja, basi mmoja anabaki.
Na sekretarieti ya klabu ya Yanga imekamilisha maandalizi ya mkutano mkuu wa klabu hiyo utakaofanyika Juni 27 hapa Dar es Salaam.
Ya mkutano mkuu yamekamilika kwa asilimia kubwa. Ni vitu vidogo vidogo tu vya kumalizia kuelekea mkutano huo ambao utafanyika tarehe 27 mwezi huu siku ya Jumapili. Nichukue nafasi hii adhimu kabisa kuwakumbusha wanachama wetu wa Yanga kwamba mkutano huu ni muhimu sana kwao kuhudhuria, kwa sababu pamoja na ajenda nyingine za kawaida, lakini kutakuwa na ajenda nyingine muhimu sana ya kupitisha mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ambayo kwa namna moja au nyingine atakwenda kuruhusu utekelezwaji wa mfumo mpya wa mabadiliko ya klabu.
Mkutano huo wa klabu ya Yanga Juni 27 mwaka huu. Na kwa taarifa hiyo nafikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally. Usiku mwema.